Hii ni UhondoTV, mimi naitwa Aidan Jeremiah. Lengo langu ni kuweza kuletea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinapatikana ndani ya UhondoTV, Uhondo Michezoni. Baada ya mchezo kutamatika wa nusu fainali wa Kombe la Muungano Cup 2026 ambao ulikuwa unafanyika katika visiwani Zanzibar, uwanja wa Amani New Complex Zanzibar, kati ya Simba Sports Club kutokea Tanzania, I mean Tanzania Bara ambao alikuwa anacheza na Mlandege Football Club kutokea visiwani Zanzibar, na klabu ya Simba Sports Club kuweza kuibuka na ushindi mnono wa kupata magoli 3-0 dhidi ya Mlandege Football Club. Sasa stori zimekuwa nyingi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wapo mashabiki wa Simba Sports Club ambao walikuwa wanajiuliza kwa kiasi kikubwa, lakini pia ni wepi ambapo wameweza kufanikiwa kipindi cha pili, kipindi cha kwanza wamefeli wapi? Ni uchambuzi kutokea UhondoTV. Of course, to be honest, ni mchezo ambao ulikuwa kupishana Simba Sports Club versus Mlandege Football Club. Kipindi cha kwanza unaona kwamba Simba alikuwa anajaribu kutengeneza maybe mashambulizi kuanzia kwenye eneo la katikati mwa kiwanja kwenda mpaka kwenye eneo la final third au eneo la ushambuliaji. Ni kitu ambacho wachezaji wa Simba moja moja alikuwa anajaribu kuonyesha zile plans ambazo alikuwa nazo. Lakini kipindi cha pili unaweza ukasema kwamba mwalimu wa Simba Sports Club au kocha mkuu wa Simba Sports Club ambaye ni Steve Barker, kuna kama mbinu ambazo alikuwa anajaribu kuweza kuzitumia kipindi cha pili ili aweze kujua namna gani ambavyo anaweza akaisaidia klabu ya Simba kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Of course mbinu ambazo amezifanya kipindi cha pili, rotation ambayo ameifanya, mabadiliko ambayo ameyafanya, unaweza ukasema kwamba zimemlipa. Angalia uwepo wa mtu kama Chama Clatous Mwamba wa Lusaka, most valuable player ambaye ameingia kipindi cha pili, kina Selemani Mwalimu, wote ambao tumekuwa tunauzungumza uwezo ambao amekuwa nao. Angalia uwepo wa mtu kama Oula ambaye alikuwa na uwezo mkubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza ukasema kwamba mchezaji mmoja mmoja wa Simba wameweza kupambana na kujua ni kitu gani ambacho wanakifanya. Kwa hiyo mechi ambayo inafuata ni mechi ya finali, itakuwa mabingwa wa Kiswahili NBC Premier League Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club, dabi ya Kariakoo, dabi ya watani wa jadi Yanga Sports Club na Simba Sports Club inaamiwa visiwani Zanzibar. Ni stori ambayo watu wengi wanajiuliza kwamba ni timu ipi ambayo ina nafasi kubwa sana kuweza kupata ushindi kwenye mchezo wa fainali wa Muungano Cup kati ya Yanga Sports Club na Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mtazamaji wa UhondoTV, bado nao maoni ambayo unaweza ukaweka kwa kiasi kubwa kwamba ni timu ipi ambayo unaiona ambayo inaweza ikapata ushindi kwenye mchezo wa fainali Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club, mabingwa wa kihistoria wa NBC Premier League. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, hii hapa ni UhondoTV. Stori mbalimbali za kimichezo zinapatikana ndani ya UhondoTV, Uhondo.